Katika jina la Yesu ninavua kila mateso kwenye mwili wako leo. Ardhi yako iwake moto tangu leo. Roho ya mauti iliyokuwa inatembea chini ya kitovu chako na kwenye damu yako naitoa. Kifo kwako hakipo, unatangaza roho ya uhai. Ewe jini uliyetumwa kunyonya damu safari hii, ninakutoa kwenye mwili huu na kuangamiza kwenye mwili huu. Shika tena kitovu chake. Naona jini linaniambia tumekunywa damu yake ya hedhi. Haya, funga virago, acheni hiyo damu mliokunywa. Na walipiza kwa moto. Na walipiza kwa moto. In the mighty name of Jesus. Shika kitovu kichwa chake. Tangu leo kila tatizo na kila mashambulizi itoke. Arudi nyumbani akiwa salama. Maliza mwanangu, niunganishe ndoa yako. Babu, unajua ndoa yako imeshatenganishwa siku nyingi. Yaani umeshatenganishwa siku nyingi. Na ile kwamba umetenganishwa na huyo mama, uchumi wako unatenganishwa. Kwa sio wa mafanikio.
Ni kweli, kwa sababu kazi zangu wenyewe zimeyumba sana.
Zimeyumba sana. Kwa muda gani?
Yaani toka sasa mwaka umeisha.
Aya, niambie, unataka urudi kwenye hiyo kazi au tutengeneze hiyo kazi au kazi mpya ije?
Vyovyote vile tena.
Vyovyote vile.
Juzi mimi nilikuwa nataka niache kazi kabisa, na tayari nilikuwa nimeshapigiwa simu ya kazi nyingine. Lakini juzi usiku nilikuwa nimelala usiku, nikamwambia mke wangu, mbona kama nimeota nimepata hela nyingi. Lakini kitu wa kwanza niliyofanya, nilinunua uwanja wa kanisa, nikaleta tofali 5,000 hapa.
Na unajua maana yake? Maana yake Mungu anakuonyesha kwamba matatizo yako yatapata ufumbuzi kwenye madhabahu. Na hii ndio umeleta leo. Kwa Mungu alianza kukuonyesha mahali pa kwenda kuponea tangu leo. Na utaanza kuvuka. Sikia, sikia. Nendeni kule nyuma na mke wako, mpatane wawili. Mnataka hiyo kazi iendelee au kazi mpya ije, au kama ni vyovyote mtaandika tu vyovyote vyovyote, mrudi hapa. Kubaliani watu wawili. Sasa mlishatenganishwa, nyota yako haipo na yako haipo. Mwende kule. Wakati unaendelea kushuhudia. Ehe, kawaje? Tula habari ya uzima. Kawaje?
Baadaye alivyoitwa wakawa watu wako 38 kule, ikawa amepita yeye mwenyewe.
38.
Wengine wakarudi.
Watu, hebu rudia tena, waliitwa wapi?
Waliitwa kazini kule Tabora.
Yaani baada ya kuwaunganisha, neema nyota ikang'aa, milango ikafunga kona zote.
Hapa. Ikang'aa, ndio. Ndio baba.
Akawa anapigiwa simu ambayo alikuwa apigiwi.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo akapigiwa simu Tabora. Akapigiwa kuwa 38.
Watu walikuwa 38 wanafanyiwa test.
Ehe, au interview.
Interview. Ikawa yeye ndo amepita wa kwanza.
Ehe. Amepita wa kwanza.
Ndio.
Na alipokuja hapa alisema imetokea kazi ngapi? Moja ilikuwa ya kwenda Zanzibar,
Zanzibar, ingine ilikuwa ni ya kwenda Dubai.
Dubai, nyingine
Na hiyo Zanzibar, Dubai na hiyo ya Tabora.
akasema nataka kazi ya karibu, niwe karibu na watoto wangu.
Niwe karibu na
Na kutamkia mume wako ataenda mbali, muwe karibu mlee watoto. Na imetokea sasa hivi.
ndio baba.
Milango imefunguka.
Ndio, na jana na amenipigia simu ndani ya mwezi huu kulikuwa kuna hali tu tulikuwa tunaipitia isiyo nzuri, lakini kumbe Mungu alikuwa anaenda kutengeneza njia nyingine.
Jana.
Jana kapewa gari jipya.
Jipya tena.
Akapandishwa cheo tena.
Akapandishwa cheo tena. Wapi jamani, wapi jamani? Angalia kinachotoka madhabahuni lazima kiwe na nguvu, lazima kiwe na kapandishwa cheo tena. Mnakumbuka nilivyomwambia sasa, ili ujue kwamba nguvu ya kinabii inafanya kazi, na amuru kazi ije na hakuna atakaye kushusha, na hiyo nafasi unapata katikati ya watu wengi, na amepita na amepenya. Na wakati nawaambia, nawapa neno la kinabii hao watu, niwaambie walikuwa kwenye wakati mgumu Nilikutana na mama Ngaramtoni, hajaniona akapita.
sana baba.
Siku samani. Mume wake akaja kwa nyuma. Nikamwona baba, nilikuwa na mama ile siku nilikuwa na nani? Na mama Lisa tunaenda kwa nani? Nikamwambia baba simama. Akaniambia baba, oh baba. Aliponiona akatamani ardhi ipasuke. Nikamwambia mbona unaogopa? Akaniambia baba, nikamwambia ni baba mume wake. Naogopa, niliogopa nakuja kanisani. Kwa nini? Sadaka baba. Uongo kweli? Yaani naona watu wanasimama kwenda kutoa sadaka, mimi na ukubwa wangu na ubaba wangu naogopa. Nikamwambia acha kuogopa. Akaniambia baba usiogope. Yaani hata hapa nilipo tunatembea na mama tunaongea barabarani, amani imetokea zangu umetuombea, lakini ndani hamna hata nyanya, hamna hata chochote.
Hapa tunatembea hivi kama vichaa sokoni, hata tukikanyaga. Nilikuwa na kidogo nikamwambia mwanangu, naomba niachilie upako kwenu, chukueni hii mkanunue. Si imeleta upako mkubwa sana?
Yaani ametupa Jumapili, ametupa Jumapili, baba ametushika mkono Jumatano akaondoka.
Eh? Nimewapa Jumapili, nimewashika mkono. Jumatano akaondoka. Leo nakutabiria kwa jina la Yesu. Jumapili ujiandae uje unishike mkono, utaondoka na wewe kwenda kwenye mambo yako. Kuna mtu anasema Jumapili atanishika mkono aondoke kwenye shughuli zake za baraka. Yaani mimi simalizi leo. Nataka nimeshapatana. Hamkuwa ndoa. Baba mwangalie mke wako. Hamkuwa ndoa. Usema hata na maiki. Wanafiki wasisikie walioko hapa. Hiyo ni ya kwangu na nyinyi. Hamkuwa ndoa. Leo nataka niunganishe ndoa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Si sawa jamani? Jamani, madhabahu imepita kwenye pukusha nyingi, imetukanwa, imesemwa, lakini bado inachanja mbuga, bado inachanja mbuga. Hata watuseme vipi bado tunachanja. Mbaya zaidi walionisema ndio nawasaidia mimi. Sina shida. Ndio mimi nawabeba. Ukinipiga kuna siku utakaa kwenye miguu ya Elisha. Ukimtukana Elisha kuna siku utaenda kuomba msaada. Na wewe ni mwanangu aliyekutukana, kuna siku atakuja kulamba mavumbi yake atakuomba. Alivyo baba ndivyo alivyo nini? Nyosha mikono nikutamkie baraka, maana imekuwa usiku. Ui, nyosha mikono wewe. Simama kwa miguu yako. Mama, juzi nilikwambia jambo fulani, lakini kwa sababu imekuwa sasa usiku, hebu leo eti kule. Nili swala sikutaka nilipue. Sababu nimesogeza viporo. Kuna mtu tena nilimwambia nione naye katikati ya ibada ambaye nipo na sijamaliza. Zaidi ya baba nani pale, anaitwa babu. Baba nani? Ndio na ahadi yako sasa na mama hapa. Naomba nimalize Jumapili. Sasa kuliko kulipua. Asante kwa kunielewa. Okay. Sasa nyie nataka niwaunganishe leo. Leo nataka niwaunganishe hapa. Nyosheni, geukeni kwenda madhabahu. Legezeni mikono huko. Mshikane kidole cha pete au mkono tushikane. Baba uliye hai, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Inadhihirika jinsi gani ambavyo watu wanateseka, wanapita kibali pagumu. Baba huyu amefika, jini la kiume limemiliki mke wake. Mpaka anaamka usiku, anaacha nyumba yake, anaenda kulala sheli. Jehova Yawe, hii sio nzuri. Jini la kiume uliyemiliki mume wake kitandani na kumtenganisha na mke wake na mume wake. Nasema na wewe kwenye tumbo la mama, simama nyuma mama. Nasema na wewe ewe jini la kiume, angalia walivyoshikana mikono na mwanamume wake halali. Wewe huna uhalali wa kumtumikisha mama huyu. Wewe huna uhalali wa kumtesa na magonjwa. Wewe huna uhalali wa kumiliki uchumi wao. Wamefika kwenye madhabahu. Inatangaza moto katika ulimwengu wa roho, kutenganisha madhabahu zote za kuzimu kitandani kwao na tuma radi za moto. Ewe pepo la kiume chini mahaba makata subi ya Maimuna, ninakuharibu tangu leo katika miali ya moto wa Yesu Kristo. Ninaachilia moto, fire! Achia leo nyota yake, achia nyota yake. Wewe chini tangu leo, mama huyu ni moto, ni moto, ni moto. Kitanda chao kiwe moto. Amani uliyoiba ndani yake narudisha tangu leo. In the mighty name of Jesus. Tangu leo kibali chako kilichopotea ninatabiri kiachiliwe. Mungu amekurehemu katika kila jambo na amekusamehe na amewasamehe. Natabiri kinabii tangu leo ndoa inafungwa kwa upya katika serikali kuu ya Mungu na waunganisha katika serikali kuu ya Baba wa mbingu na nchi. Na tangu leo iwe ndoa mpya, amani ianze kutokea. Amen. Sasa ongeza makofi kwa Yesu. Nenda mlangoni kule, baba nenda mpaka kule, alafu nitamwambia mje. Ndoa inaunganishwa leo kwa upya. Sema amina kama unabarikiwa. Wanangu, nawaambiaje wenzako wanaounganishwa leo?
Kweli Mungu anafanya baba.
Anafanya.
Ndio.
Sasa hivi una amani na mume wako kweli?
Kabisa baba.
Wala umsukumi kitandani?
Hapana.
Kabisa. Oh. Okay, nashukuru. Mungu amekutendea zaidi. Aya, njoni, njoni, njoni malize ibada. Njoni. Hebu tuunge ndoa kwa upya. Ana meremeta. Bibi ana meremeta. Bibi harusi ana meremeta. Anang'ara ng'ara. Nyota zao hiyo. Hata kama sijui kuimba, hebu imba tu basi. Bibi harusi anameremeta. Nenda pale. Bibi harusi anameremeta. Sogea pale. Anameremeta. Haya, njoo. Nyosheni mikono kusema kwa jina la Yesu tunashuhudia ndoa hii itakavyorejeshwa. Kila madhabahu, kila roho ya mauti iliyokuwa inakaa kitandani kwao, ewe jini mahaba, tunakutengua leo, tunakutengua leo, tunakuharibu leo, tunakamata ulimwengu wa roho. Amani ya ndoa hii tunarudisha leo. Sema tunarudisha leo. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Shetani, funga milango, ondoka. Njoo, njoo taratibu, njoo usikimbie. Na hamu haraka sana. Njoo na taratibu. Nikutane na mke wako hapa katikati. Alafu mkumbatiane. Makofi na vigelegele. Msiachane. Ongeza makofi kwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu, jinsi ambavyo umeungana ndivyo ninavyounganisha katika ulimwengu wa roho. Naunganisha nyota yako na mke wako tangu leo, ing'ae na isaidiane. Tangu sasa hakuna nguvu ambayo itapambana na nyie, wala hakuna nguvu ambayo itawaweza. Na amuru leo amani ianze kutokea kati yako na mwenzi wako. Hivi ninavyoongea na tabiri kinabii, hakuna mtu atakayefuta maneno haya. Nguvu ya Mungu itawafunika, itawatunza. Na tangu sasa upenyo kwenye maisha, kwenye kazi inaanza kutokea, na utajenga ufalme wa Mungu. Waliokuwa wanakukataa tangu sasa, naingiza kibali, naingiza kibali, naingiza kibali, naingiza kibali.
Yes.
Kibali cha mke wako kinakucha ndani yako. Kibali cha mke wako kinakucha ndani yako. Rapa raba shaka. Naachilia moto ndani yenu, naachilia moto ndani yenu, naachilia moto ndani yenu. Nyota yako iende kwa mume wako, nyota yako iende kwa mume wako sasa. Roho ya masaidiano itokee. Haleluya. Nyosha mikono kutamkia baraka. Achane. Mkono wako msafi ni hivi. Hivi. Tangu leo naachilia upako katika viganja vyenu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wewe nyuma yao. Nafufua vitu vilivyokuwa vimeharibiwa. Nimeunganisha tangu leo. Na kutamkia nguvu za Mungu zikutangulie. Natamka ulinzi uwe juu ya maisha yako. Natamka neema ya Mungu ikutangulie utokapo hapa. Barabara zote nafungua, hakuna ajali wala mikosi. Natamka ukute mifugo, kuku, watoto wako salama. Na kuepusha roho ya ajali, mikosi, vita nyumbani. Kila pepo aliyekaa subiri ya kukwaza na muondoa kabla hujafika, ufike salama. Natamka usiku wa leo vitu vyako vitakuwa vinarejeshwa na Mungu anakupa macho ya kuona. Nimetabiri, pokea na imekuwa kwako. Amen. Tuonane Jumapili kwa maombi zaidi. Amen. Amen.